Hata kuna sehemu fulani au kama sehemu nyingine sipafahamu, ananipeleka hata kwenye hoteli ambazo sizifahamu, wapi wapi, huwa alikuwa anani hivyo.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo au leo nataka kwenda kufanya shopping ya nini, au leo labda tu yani nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa napata kila kitu nachotaka.
Mm. Okay.
Yani kila kitu.
Lakini alikuwa hakupi pesa.
Pesa kama pesa, nilikuwa nikipata pesa nikiwapatia ndugu yangu alikuwa anakataa.
Mm. Ndugu zako anakataa pesa.
Kwa mfano na mdogo wangu wa kiume ambaye ndo ananifuata mimi hapa.
Mm. Mm.
Huwa alikuwa akiwa na tatizo kwamba na shida ya pesa kiasi fulani.
Mm.
Ananiambia ni za nini? Unahitaji kitu gani?
Mm.
Naambia nataka kumsaidia ndugu yangu. No, hapana.
Mm.
Kaambia lakini kwani ina maana sina uwezo? Akasema hapana.
Mm.
Kwa mimi nilichokuwa nachofanyaga yani ni mimi nilikuwa kuvaa, kusuka, nataka kwenda wapi hivyo.
Pesa inaishia kwako wewe mwenyewe.
Mimi kama mimi nitaki kitu hivi, nitaki simu ya yani ya bei yote, na yani nilikuwa napata kila kitu.
Mm. Mhm.
Kiasi kwamba mpaka hata anti kule huyo nilikuwa nimezoea pia naye namuita anti.
Mm.
Nilikuwa na miliki mfano kama simu, nilianza kumiliki simu ya iPhone kwa mara ya kwanza ambaye alininunuliaga huyo kaka yeye.
Mm. Mm.
Akaniuliza, Helen, hii simu umepata wapi? Unajua ni mazingira magumu, utapata simu, unamiliki simu ya bei hivyo umeipata wapi?
Mm.
Ni mazingira magumu.
Mm.
Kwa hiyo ikaniletea shida mpaka yani unajua mpaka akawa anahisi kwamba mimi na wanaume nini hivyo, akawa ananihisi vibaya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi na mimi pale kwa nakaa pia nilikuwa nakaa naye sometimes kwa jeuri, unajua ile tayari naona kwamba na mtu ambaye ananisaidia hivyo, yani jeuri jeuri ya.
Mm. Kila kitu kinaenda sawa. Mm.
Nikawa naona kwamba yani hayo ndo maisha yanatakiwa.
Mm.
Kwa hiyo ndio ilikuwa maisha bila kuwasaidia ndugu yangu. Kwa mfano akiniambia nisaidie hivi, nilikuwa hiyo hakuna.
Mm.
Kwa hiyo pale tulikuwa tuna alivyokuwa ananiambia hivyo, baadaye akanichukua akanipeleka akanirudisha. Kwa hiyo akinipeleka kwa naishi huyo, nilikuwa naishi na dada Bunju shule, kama unafahamu Bunju kule.
Mm. Bunju, okay.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nikifikaga pale Bunju pale ananiacha, naichukua boda naingia ndani kule peke yangu, kwa sababu nilikuwa ndani kule Fanaka kama unapafahamu.
Mm. Mm. Mm.
Tulikuwa tunakaa maeneo hayo.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ndio hivyo, yani ilikuwa ndio maisha ilikuwa ndio yanaenda kwa sasa, nitagombezwa hivyo mpaka mwisho wa siku.
Mm.
Kwanza hiyo siku labda kwenye hiyo issue ya kwenda nyumbani na pete, kwanza kwa kwamba nilivyotoka na kwenda nyumbani aliniona huyo dada, nilimkuta amesharudi, amepita kule, anauliza Helen yuko wapi, ananiambia Helen huwa anapita gani, ndo akapewa story kabisa yani ya jinsi ninavyoishi wewe hivyo anakujaga hivyo hivyo.
Yeah. Mm. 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 Huyu hajagi huyu hapa. Mm.
Akaniuliza kwanza, alivyoniona tu ila ananisemesha, akaniangalia mkononi, Helen, hiyo ni kitu gani?
Mm. Mm.
Nikamwambia ni pete. Akasema umepata wapi? Nikamwambia ni pete ya urembo tu nimenunua dukani. Akasema sio pete ya urembo.
Mm.
Nafahamu. Sogea hapa. Nikasogea.
Mm.
Akasema Helen, hii pete.
Mm.
Yeye pia ana pete za ndoa. Akaniambia hiyo pete huwezi kuifananisha hiyo ya kwako uliovaa.
Mm.
Ni zaidi ya hii. Yaani hii ya kwangu mimi nilovaa ni ya maana. Hii yani ya bei, yani sijui aliona mimi sielewi.
Mm.
Labda kuna mtu, kuna wataalamu kwamba kiona kwamba pete kina thamani, yani ina thamani.
Mm. Okay.
Akasema hiyo umepata pia au una mchumba ndio umeanza mahusiano ya kisirisiri.
Mm. Mm.
Akaniambia lakini mbona ni mtoto mdogo?
Mm.
Akasema na hiyo pete, na kwa nini ukapointi hicho kidole ulichovaa na pete yenyewe si pete ya uchumba ile ni kabisa.
Mm.
Nikamwambia hamna, nimekwambia ni pete ya urembo tu nimevaa. Akaniambia no, hapana.
Mm.
Akaita mtu jirani, yani ambayo ni ile urafiki, ile family friend, ile watu waliozoea. Akamwambia hapo jamani, hebu labda ni mimi naona tofauti.
Mm.
Hiyo pete ile nilivaa, akamwambia ah, mbona pete ya uchumba hii kabisa.
Mm.
Huyo mama akaniuliza, Helen, hiyo pete umepata wapi mama? Akamwambia hamna, nimenunua tu. Akasema unaweza kununua pete hiyo pete hata siku moja, hata siku moja usinidanganye.
Mm.
Akaniambia unaona tena hii pete, hiyo pete inaonekana ni ya zaidi, ni zaidi kuliko hii hapa niliyovaa mimi ya ndoa. Hii hapa akaniambia kuna ya uchumba hapa, kuna ya ndoa ya kwangu, yani ya kwake amevaa. Lakini ya kwako hapana, Helen.
Mm.
Ni una nanili, una mtu?
Mm.
Akamwambia hapana, sina mtu. Hiyo pete umeipata wapi? Akamwambia hakuna, ni urembo tu.
Mm.
Ikaleta kizungumkuti hivyo hivyo, yani mpaka ikafikia hatua akanipeleka kuna Kosali KKT, kulikuwa kuna parisheka, alikuwa ni mwanamke ambaye ni Mchaga pia naye kwa akawa amenizoea na mimi pia nimemzoea, huwa nilikuwa namwitaga mama mdogo.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ikafikia yule dada huyo naishi naye akabidi aende akamueleze aniite mimi, labda naweza nikamwambia ukweli.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikaitwa kanisani nikaelezwa, lakini sikuwa nasema chochote.
Mm.
Sikuwa mrahisi kutoa siri.
Mm.
Kwa hiyo ikawa hivyo pete pete, ikawa ni ndo gumzo, pete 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 pete.
Mm.
Kwa hiyo sometimes nilikuwa naitoa naiweka, naitoa naiweka hivyo.
Mm.
Kwa hiyo baadaye huyo dada akaja akanipigia stop kwamba hakuna kwenda dukani, unashinda nyumbani.
Mhm. Mm.
Sasa nikiangalia na uhuru nilikuwa nautumia kwa staili hiyo, inakuwaje? Basi nikawa nakaa, yeye akitoka mimi nimeshamaliza labda nani kazi za pale naondoka.
Mm.
Baadaye akaona kwamba hii itamletea shida, akanitoa akaniambia nenda kwa mama, kwa nanili, kwa shangazi yako.
Mm. Mm.
Alikuwa anakaa Tegeta pale kwa ndevu.
Mm.
Kwa hiyo akanipeleka siku hiyo, nimebeba amefungasha nguo zangu, amenifungashia, tumeenda wote.
Mm.
Akaniambia, akamueleza kuna 1 2 3.
Mm.
Ili likitokea la kutokea ifanye tusije tukalaumiana.
Mm.
Akasema ila mimi bado nakupenda Helen.
Mm.
Wewe ni mtoto wangu.
Mm.
Kiasi kwamba ningezaa mapema ningekuwa na binti kama wewe.
Mm.
Wewe ukijisikia kuja nyumbani njoo unisalimie. Ila kwa au ukiona kwamba umetulia.
Okay. Mm.
Kwa hiyo akawa amenirudisha. Kwa hiyo shangazi akaniambia tutaona kama hizo jeuri utaniletea yeye, akijua kwamba labda pointi labda nitaogopa sijui.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nilivyokuwa nimekaa pale Tegeta ndio yani kwamba nikawa na ule uhuru kabisa, nikawa naona kwa sababu shangazi anatoka, yeye ni mwalimu, anatoka asubuhi, akitoka hapo anaenda kwenye biashara zake, kurudi, yani hivyo.
Mm. Mm.
Kwa pale ndio uhuru na upata kiurahisi.
Okay.
Kwa hiyo baadaye tulikuwa tunawasiliana na yule, akiniambia njoo sehemu fulani au njoo nakukuta sehemu fulani hivyo, au njoo, yani hivyo.
Mm. Okay.
Tulikuwa ilikuwa ni rahisi sana.
Mm.
Baada ya hapo shangazi alikuwa anaongeaga tu, au sometimes shangazi hata anaweza akashangaa amenikuta mimi nimetoka asubuhi, yeye ananikuta mimi nimeshafika nyumbani.
Mm.
Saa 2 nipo nyumbani, labda nimerudi saa 2 saa 1 nipo nyumbani.
Mm.
Kwa hiyo ndo maisha yakawa hivyo.
Mm.
Siku moja
Mm.
nilikuwa nipo nyumbani, shangazi alikuwa ametoka.
Mm. Mm.
Yeye alikuwa hajaenda kazini, yani ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Na Jumamosi, Jumapili shangazi alikuwa ametoka.
Steve unaangalia? Mhm. Mm. Mm.
Mimi nilikuwa nimeshinda nyumbani mwenyewe.
Mm.
Nilikuwa nimeshinda nyumbani, nikasema mbona nimekaa sina pa kwenda leo, ngoja nilale.
Mm. Mm. Mm.
Nilikuwa nimelala nikawa naota kwamba mimi nipo na yule kaka.
Mm. Mm.
Alafu yule kaka damu zinanitoka.
Mm.
Yaani natokwa na damu sehemu za siri, natokwa na damu.
Mm.
Nikawa napiga kelele, napopiga kelele yule kaka naye ananicheka, yeye ananicheka mimi hapa.
Mm. Mm.
Alafu ile napopiga kelele mimi hapa na mimi hapa pia nimelala mchana, ilikuwa mchana kabisa, jua kali.
Mm.
Napiga kelele, nashtuka, nakuta kweli natokwa na damu mimi hapa, natokwa na damu.
Mm. Kabisa zinakutoka. Mm.
Sipo kwenye siku zangu, alafu yani hivyo sipo kabisa.
Mm.
Natokwa na damu.
Mm.
Yaani damu kabisa, yani damu damu.
Okay.
Nikawa nashangaa nimeota imekuwa hivi, inakuwaje?
Mm.
Na mimi nikaanza yani kama na mimi naanza kulia, nashangaa ile hali.
Mm.
Nimetoka pale nimeenda kuoga, damu zikawa zimesuba, yani ikawa ndo hamna yani.
Mm. Mm.
Nikawa nipo sawa. Nikawa nawaza ile hali au nitakuwa ni mgonjwa.
Mm.
Lakini hapana.
Mm.
Siumwi, sijisikii maumivu, nipo sawa, najisikia nipo sawa.
Mm. Mm.
Jioni shangazi akaja.
Mm.
Alipokuja natamani kumueleza ila anashindwa kumwambia.
Mm.
Hivi nakuwa akasema, siambia siwache tu, simbua hii nipo sawa. Kwa na mimi nikawa ila nikitamani kumwambia shangazi nashindwa.
Mm. Mm.
Ikawa tumeacha ikawa imeenda. Kwa sababu pale nyumbani nilikuwa naishi mimi na shangazi.
Mm.
Watoto wake walikuwa ni wakubwa, walikuwa wapo chuo, kwa hiyo pale alikuwa ni mimi na yeye.
Mm.
Basi ikawa imeisha siku, ikawa imeisha hivyo.
Mm.
Siku inayofuata asubuhi na mapema, yaani shangazi ameondoka ameniacha mimi kitandani nimelala.
Mm. Mm.
Huyo kaka kanipigia simu, Helen, nataka tuonane, ila uje Kariakoo, chukua taxi uje.
Mm. Mm. Mm.
Akamwambia sawa.
Mm.
Ile wakati huo nataka kujiandaa, ile hali ikanirudia tena.
Mm. Mhm.
Kutokwa tu na damu, natokwa na damu.
Mm. Mm.
Hii inakuwaje? Nikaanza kujishangaa.
Mm.
Nikakaa. Nilipokaa nikatoka nikaenda kuoga. Nimeenda kuoga nipo sawa.
Mm.
Yaani natokwa na damu afu then nakaa kama baada ya dakika fulani kama hivyo nilivyokuwa ile nimeota nimeamka, nilivyoona kwamba nimechafuka damu damu kabisa, damu nyingi ile, nikaenda kuoga nikawa naona hamna mwendelezo wa damu zinaendelea kutoka.
Mm. Mm.
Na hiyo pia ikanitoka, afu ile naanza kushangaa, ikawa imekata, nikaenda kuoga nipo sawa.
Mm. Mm. Okay.
Nikavaa nikamaliza nikaondoka, nikaenda kutoka Pale kuna umbali, kwa sababu ni mbali, nikawa nimechukua pikipiki ili nikapande taxi kule kule Tegeta kule.
Mm. Mm.
Nikachukua taxi kweli kama nilivyokuwa anavyoniagiza. Panda taxi, labda siwezi kukuchukua wewe, nilikuwa nafanya hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Nimefika akaniambia, jana umelalaje?
Mm.
Nikamwambia kwa nini? Nimelala vizuri.
Mm.
Una uhakika?
Mhm.
Nikamwambia nimelala vizuri.
Mm.
Akasema Helen, unanidanganya mimi?
Mm.
Nikamwambia ndio, nimelala vizuri.
Mm.
Akaniambia okay, sawa, umelala vizuri.
Mm.
Okay, tuachane na hayo.
Mm.
Akasema leo nataka tuende sehemu fulani.
Mhm.
Nikamwambia wapi? Akasema nataka tuende Bagamoyo.
Mm.
Nikamwambia Bagamoyo kuna nini?
Mm.
Akasema nataka tuende Bagamoyo, yani kwenye nini wanapaita kwenye haya mananilia makumbusho.
Okay.
Nikamwambia, akasema kwa ajili ya kazi moja tu.
Mm.
Nikamwambia mimi kule siendi.
Mm.
Sikuwahi kuenda Bagamoyo.
Mm.
Yaani ndio kwa mara ya kwanza.
Okay.
Nikamwambia siwezi kwenda huko.
Mm.
Akaniambia lazima utaenda.
Mm.
Kweli mimi nilikuwa sinaga maamuzi mimi kama mimi.
Mm.
Huwa nakataa, lakini huwa inavyokuwa hivyo anavyokuwa ananiforce huwa anafanya.
Mm.
Kwa hiyo tukatoka, kawasha gari tukaenda.
Mm.
Tulivyokuwa tumeenda tukafika sehemu yani ni shamba, yani shamba wanaita wanapaitaje, nimepasahau jina.
Mm. Mm.
Tulipokuwa tumefika yale maeneo, yeye alibadilisha nguo akavaa kanzu.
Mm. Yeah.
Yeah, akavaa kanzu.
Ni sehemu ya nyumba za watu.
Yaani hakuna nyumba hiyo ni hiyo maeneo. Ni yale majumba mabovu mabovu yale, afu kuna makaburi makaburi yale ya zamani.
Okay.
Yaani ni eneo yani hivyo.
Mm.
Nikamwambia lakini huku ni wapi?
Mm.
Akaniambia wewe tulia, usijali.
Mm. Mm.
Nikamwambia lakini mbona panaogopesha? Alafu pembeni kuna yani naona baharini kule yani.
Mm.
Yaani hiyo sehemu ni kama yani chaka chaka hivi, yale majumba mabovu, alafu na yale makaburi makaburi yale ya zamani yale.
Mm. Mm.
Yeah, akaniambia kuna kazi nataka tukaifanye huku ndani.
Mm.
Mimi na nikamwambia hapana, mimi siwezi kuingia.
Mm.
Akasema hivi yote tumefanya yote, tumekaa na unaniogopa mimi bado?
Mm.
Akasema hupaswi kuniogopa sasa hivi Helen.
Mm.
Yaani mimi natamani yani uwe huru yani, kwa sababu sipendi uniogope kwa sababu tumeshafanya vingi sana.
Mhm. Mm.
Nikamwambia sawa.
Mm.
Tukawa tumeenda. Lakini hiyo nyumba humo ndani yani unaweza ukapotea, labda ni sijui nisemeje.
Mm. Magofu tunaelewa.
Yeah.
Nyumba zilizochoka.
Afu ni yale ambayo ni kubwa, sio ndogo, ni kubwa.
Mm. Mm.
Kwa tumeingia afu na
Ikianza giza uniambie. Mhm.
ukiingia hivi kuna labda kaburi labda ambalo limetengwa liko peke yake, alafu kuna visima vya maji ndani mule.
Mm. Mm.
Yaani ni sehemu ambayo yani hivyo iko hivyo, inaonekana hivyo.
Mm. Okay. Mm.
Tukapanda juu sehemu ambayo kuna kaburi ambalo dogo dogo kabisa.
Mm. Mm.
Tukafika pale akaniambia, afu kaburi ni ndani, alafu kuna kama viti vile vile vilivyojengewa vile kimoja kimoja kile unakaa mtu mmoja.
Mm. Mm. Mm.
Akaniambia kaa hapo.
Mm.
Nikawa nimekaa. Akaniambia kwanza, nikamuuliza mbona umebadilisha nguo mavazi hayo?
Mm.
Akasema hili eneo ambalo tunaliheshimu sana.
Mm.
Nikamwambia kivipi? Akaniambia kuna wewe, akanitolea mfano, akaniambia ukienda kanisani huwa ni sehemu ambao huwa ni sehemu mnakuwa mnanyenyekea sijui.
Mm.
Akanitolea mifano ambayo hivyo yani.
Mm.
Nikamwambia, akasema na mimi sehemu ya pia ndio hivyo hivyo.
Mm.
Akaniambia hii sehemu nafanyaga mimi sala.
Mm.
Akaniambia na mimi na wewe pia unafanyaga sala pia. Akasema wewe unanionaje? Akaniambia okay, nikamwambia okay sawa. Akasema na mimi nataka pia wewe hivyo hivyo.
Mm. Mhm.
Akatoa, wakati tumetoka kwenye gari alikuwa amebeba pia kuna mfuko mwingine yani kuna kitu.
Mm.
Akaanza kuniambia nivue nguo nilizovaa mimi, nivae nguo hiyo ambayo ilikuwa ni nyeusi, ilikuwa ni kanzu nyeusi, afu na mkanda mwekundu kama alivyokuwa amevaa.
Mm. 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 Ndio ile kama mfano wa ile kwenye kile chumba ulichosema?
Ilikuwa kwenye kile chumba.
Aha.
Nataka nivae.
Mm.
Nikamwambia mimi siwezi vaa hicho kitu wala mimi siivaaga hivyo vitu. Akaniambia lazima ufanye hivyo.
Mm.
Yaani nilikuwa sina msimamo, yani mimi kama mimi sina hiyo kabisa. Kwa hiyo nilikuwa nakataa then nafanya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikafanya hivyo, nikavua nguo nikavaa.
Mm. Mm.
Kama nilivyosema, si unaona tena umependezea kabisa.
Mm. Mm.
Hata sijui baba alijuaje. Kwa mara ya pili anataja, hata sijui baba alijuaje.
Mm. Okay.
Nikamuuliza mbona mimi sikuelewi? Akasema usijali, kadri siku zinavyozidi kwenda utanielewa.
Mm. Mm.
Nikamwambia unataka kunifanyia kitu kibaya?
Mm.
Akasema mimi kwani kote huko nimefanya na wewe mangapi nishindwe kufanya kitu kibaya, nikufanyie sasa hivi?
Mm.
Of course pia naweza nikafanya, lakini bado.
Mm. Mm.
Ila ukienda kinyume na mimi ndo nitafanya hivyo.
Mm. Mhm.
Okay, na mimi nikawa ni mpole, nakuwa mpole tu.
Mm.
Kwa hiyo akaniambia kaa hapa, nikawa nimekaa.
Mm.
Yeye akatoka pale kukaa, akakaa usawa kama mimi nilivyokaa na wewe, ila amekaa juu ya ile kaburi.
Juu ya kaburi.
Ile ambayo nakwambia ni kaburi dogo lililoko pale, ni kama kuna makaburi, acha huko nje tulikotoka huko nje, kuna kaburi ambalo lilikuwa limejitenga, lipo kwa ndani, limetengenezwa kwa ndani.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo akawa amekaa pale, akaniambia nani sogea?
Mm.
Nikamwambia hapana, siwezi kusogea hapo.
Mm. Mm.
Akaniambia sogea tena kwa ukali.
Mm. Mm.
Nikawa nakuja ni huku narudi nyuma nile kimachale machale.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukawa tumetoka kuchukua nguo dukani, tukaenda kwenye hoteli ya White Sand, akawa amechukua, na yeye pale alikuwa ni mwenyeji sana.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo tukawa tumetoka tu pale tukaingia moja kwa moja kwenye hicho chumba. Tulipofika pale akaniambia niingie bafuni nikaoge. Nikawa nimeingia bafuni kwenda kuoga.
Mm.
So nilivyokuwa naoga nimemaliza nikatoka. Yeye pia naye alikuwepo pia. Yaani wakati huo mimi nilikuwa nimeenda kuoga, yeye naye alikuwepo pale.
Yeah.
Ile nimetoka nimekuta ameandaa chakula, yani ila kimefunikwa. Wakati huo nilivyokuwa natoka tu kimefunikwa. Akaniambia najua utakuwa una njaa, alafu kuna kitu utakuwa umekimisi.
Yeah. Mm.
Nikamwambia kitu gani? Nikiangalia pale naona kama kuna vimefunikwa, yani vimeletwa vitu vimefunikwa tu pale.
Mm.
So nikamwambia kitu gani? Akasema kavaa nguo uje ukae. So nikawa nimeenda nguo nikawa nimechukua hapa nikawa nimevaa. Nikawa nimekaa kwenye meza kwenye kula. Yaani ile anafunua kama kuna zile sinia fulani hivi kwa ajili ya vinywaji vile vimewekwa, kwa kuna glasi ndogo ndogo zina damu. Mimi nilijua labda ni kinywaji kwa kuna damu.
Okay.
Akaniambia hii una muda mrefu hujatumia. Sasa na mimi nilikuwa na ile kweli nilikuwa najisikia hivyo kunywa. Yaani nilikuwa natamani, yaani nilikuwa
Yeah.
kwa hiyo mimi nikamwambia ni kweli, nikawa nimechukua nikanywa. Akaniambia na nyingine tena unataka? Hii nyingine, hizi zote za kwako, hata unaweza ukamaliza. Vilikuwa kama viglasi kwa haraka haraka kama sita.
Okay. Vyote vimejaa.
Yaani vilikuwa ni viglasi fulani vidogo vidogo, sio kwamba ni glasi hizi kubwa.
Ni vile vidogo au kama vile
Viglasi fulani
kuna wauzaji fulani wa kahawa mtaani wana viglasi fulani vidogo.
hivyo, viglasi wananywaga pombe fulani kali kali, wanaziita sijui ni tequila hivi, viglasi fulani ya.
Eh. Okay, sawa. Tushapata picha lakini sababu ni glasi ndogo.
Kwa hiyo ya nikawa nimechukua nikawa nakunywa, afu nikawa bado natamani, nikamwambia hamna nyingine, yaani nikawa nataka.
Mm.
Akasema ah, unataka nyingine? Akasema ila kuna kazi nataka tufanye.
Mm.
Nikamwambia hapana. Ile mimi wakati akasema lazima ufanye kile ninachokuambia Helen, na usinipinge na usiende kinyume na mimi. Nikamwambia lakini nimekwambia siwezi nikafanya, nitafanya kama vile unavyotaka wewe.
Mm.
So tukawa tumekaa pale, nikawa nimeagiza pia na chakula kilikuwepo, lakini mojawapo kitu kilichoanza mimi kunywa na nilikuwa natamani nilikuwa ni ile damu. Na yeye mwenyewe alikuwa ananiambia kwamba unajua umemisi muda mrefu hujatumia, na kweli nilikuwa na muda mrefu.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nikawa nimekunywa pale nikamaliza, akasema tuendelee, tunaendelea kwenda kuweza kula.
Mm.
Nikawa nakula. Lakini nilikuwa nimekaa pale nikajua kama sipo sawa, yani kama kuna hali nilikuwa najisikia sio ya kawaida.
Yeah.
Nikamwambia nahitaji unipeleke nyumbani. Akasema hapana, tutaenda nyumbani kwetu.
Mm.
Nikamwambia hapana, nataka niende nyumbani. Akasema hapana, huna ruhusa kutoka karibu, yani kuwa mbali na mimi kuanzia sasa hivi.
Mm.
Nikamwambia nyumbani hawana taarifa. Akasema kwani kipindi chote umekaa walikuwa wana taarifa? Wanajua, ina maana walikuwa huko wametoa taarifa. Kama umeweza kukaa, ilikuwa ni kitu kama wiki sijaonekana nyumbani.
Wiki nzima.
Wiki nzima.
Okay.
Na nilikwambia nilikuwa naishi na anti yangu. Kwa hiyo yeye akaona kama hajali hilo. Na mimi nilikuwa nikiamini tu nilikuwa nafanya tu. Kwa hiyo tukawa tumekaa pale siku nzima imeisha. Na kulala ilikuwa hivyo, tukawa tunalala lakini hatujawahi kushare chochote. Yaani tokea yote imeanza hatujawahi kushare chochote.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa nimelala.
Mm.
Nilipokuwa nimelala usiku akaniamsha, akaniambia naomba pete.
Mm. Mm.
Nikamwambia pete sina. Akaniambia pete nilikupatia, iko wapi pete? Nikamwambia pete sina.
Mm.
Akasema naomba pete. Yaani kama ile mabishano ya hivyo.
Mabishano makali.
Nikamwambia sina pete. Akasema naomba ile pete. Unajua ile pete ni muhimu kiasi gani? Nikamwambia sifahamu, lakini nakumbuka ni ilitokea, nikamueleza ilivyokuwa.
Eh. Ah.
Akasema yote sitaki kujua, nahitaji pete.
Pete alichukua nani?
Pete nakumbuka wakati huo nimetoka kule nilijikuta sina pete, wakati nimepoteza fahamu nilikuwa sina pete.
Ah, okay. Baada ya kuamka.
Yeah.
Mm.
Akaniambia umeharibu kila kitu. Kama amepanic hivi, kaanza kuniambia naomba pete, yani ile usiku ule hata mimi sikuweza kulala.
Mm.
Nikamwambia basi nipeleke niondoke.
Mm.
Akasema ninachohitaji ni pete.
Mm.
Nikamwambia sasa mimi sijui, niliacha kule ulikuwa umeniacha mimi hapa. Mimi nahitaji pete, yani unajua ile pete, yani kama anaona kama ile pete ilikuwa ina kitu, ilikuwa sio pete ya kawaida, sababu alikuwa ni mtu ambaye mpaka kama amebadilika kabisa, yani hata kwa macho tu tumeona unajua amebadilika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile kwenye kugombana gombana akawa ametoka kwa hasira akaenda.
Mm.
Mimi nikawa nachukua nguo za kutokea nivae nitoroke niende.
Mm.
Kwa hiyo nilipokuwa naanza kutafuta nguo nakuja kufungua mlango, mlango umefungwa.
Yeah.
Navuta mlango, navuta mlango, mlango haufunguki. Nikarudi nikawa nimekaa.
Mm.
Ilikuwa ni usiku huo.
Yeah.
Kwa hiyo ile mimi nilivyokuwa nimeendelea kukaa pale, nikawa nakumbuka labda pete labda ilikuwaje, lakini nilikuwa sifahamu chochote.
Mm. Mm.
Nikawa nimekaa tu pale. Ile nilivyokuwa nimekaa kwenye yani huku kwenye masikio yangu kuna wakati mwingine nasikia ni kama yani kama kuna vitu fulani, yani ile sijui nisemeje, yani kama unajua ile kelele fulani hivi ambazo za kawaida zikawa zinaniumiza kwenye masikio, nikajua labda ni mimi peke yangu nazisikia.
Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
Baadaye akagonga mhudumu nje.
Mm. Mm.
Ile mimi nakufungua, naambia mlango umefungwa, lakini sauti mimi haitoki, yani yeye kunisikia. Yani ndani aliyoko anayegonga kule, mimi yani anayegonga nje, mimi nikiongea kwa ndani yeye hanisikii.
Yaani ehe. Mm. Mm. Wala yeye humsikii.
Wala mimi namsikia anagonga, lakini mimi yeye sisikii anachoongea.
Eh.
Kwa hiyo akawa anagonga ule mlango kama ni mtu anataka kuingia ndani.
Ah, okay. Yeah.
Anagonga ule mlango haufunguki. Mimi nikivuta mlango haufunguki.
Mm.
Nikarudi nikawa nimekaa, lakini mlango ukawa unazidi kugongwa.
Mm.
Mimi nikawa nimeendelea tu kukaa pale kitandani.
Mm.
Na kwenye masikio yangu nasikia kama kuna kelele ambazo sio za kawaida, ambazo sio kelele nilishasikia kule mwanzo kule ambapo kwenye kaburi kule nilikuwa kuna kelele fulani nilizisikia ambazo zinafanania hivyo.
Mm. Mm.
Baada ya hapo mimi nikawa nimeendelea tu kujibanza kwenye, yani nilikuwa sikuwa kama nimelala, nimejibana tu kwenye kona, ni pembeni ya kitanda nimekaa.
Mm.
Nikawa kama usingizi umenipitia. Asubuhi akawa amekuja yule.
Mm.
Na nguo alizokuwa amevaa zilikuwa ni tofauti na zile alizotoka nazo ile jana, amevaa nguo nyingine.
Mm. Mm.
Na nguo pia alizokuwa anapendelea kuvaa, alikuwa anapenda kuvaa kinanili kijuu kikofia hivi wanavyovaa na kanzu.
Mm. Nini? Mm.
Ukimkuta amebadilisha sana, kavaa yale manini yale wanajifunga.
Mm.
Ni kijana tu nini zile nyeupe zile wanajifunga kama ya hivyo.
Eh. Kikoi. Mm.
Au amevaa yale madude yale makubwa makubwa na t-shirt au na koti, yani hivyo ndo kuna aina fulani alikuwa hawezi, sijawahi kumuona kama ulivyovaa wewe.
Mm. Havai.
Yeah, alikuwa sijawahi kumuona.
T-shirt na jeans havai.
Alikuwa sijawahi kumuona amevaa hivyo.
Mm.
Kwa hiyo alipokuwa amekuja nikamwambia, unaona sasa ulivyo una roho mbaya, umeniacha mimi hapa siku nzima alafu umeenda.
Mm.
Akasema nilikuwa lazima nipate ile pete.
Mm.
Na huyo mjinga huyo mimi nitamuonesha. Lakini sikumuelewa anamaanisha. Nikamwambia unamaanisha nini? Akaniambia Helen, nimekwambia usije ukajaribu kwenda kinyume na mimi hata siku moja.
Yeah. Mm.
Naelewa kila kitu.
Mm.
Kweli alipokuwa amekuja pale, akawa amekuja na ile pete.
Akaja nayo?
Akaja na ile pete. Akaniambia hii pete nilikwambia usio unaitoa.
Mm.
Imekuja umeitoa. Nikamwambia mimi sijui pete ilienda wapi, kwa sababu mimi wakati ile imenitokea nikawa na yeye hiyo hali iliyokuwa imenitokea mwanzo nikawa namueleza. Akaniambia hapana, hii pete hauruhusiwi kuitoa na hairuhusiwi kuchukua mtu yoyote.
Mm.
Basi akaniambia chukua. Nikawa nimechukua pete. Akasema kwanza hebu lete mkono.
Mm.
Akachukua mkono wangu akanivalisha ile pete.
Yeah.
Mimi nikawa nimeenda kule, nikamwambia lakini nataka kwenda nyumbani.
Mm.
Akasema hapana, tunaenda nyumbani sasa hivi.
Mm.
Kwa hiyo tukawa tumetoka pale, nikachukua zile nguo alizokuwa amenunua ilikuwa ni nyingi, sikuwa sio nguo labda 3 4 5, zilikuwa ni nguo nyingi.
Okay.
Kwa kwenye begi ambalo alikuwa amekuja nalo, tukawa tumechukua tukawa tumeondoka, kuingia kwenye gari.
Mm. Mm. Mm.
Lakini wakati tunaingia kwenye gari kule chini pale pale White Sand pale, tulikuwa tunashuka tunaingia kwenye gari, aliitwa na dada mmoja ambaye yule dada ni wa Kiarabu.
Mm. Mm. Mm.
Akamuita Karimu, yani kama ni mtu anafahamiana.
Mm.
Akaja kwenye, yani mimi nimekaa mbele, yeye yule dada kama mmoja kwenye ule upande wangu.
Mm. Yeah.
Akawa amemwita kama kuongea na yeye, alikuwa ameshaingia kwenye gari kwenye upande ule wa driver kule mimi.
Yeah.
Akatoka akazunguka kuna kumfuata, lakini akawa amesimama kwenye upande wangu mimi hapa.
Yeah.
Akamwambia vipi ile kazi, mbona umechelewa kuifanya?
Mm.
Akamwambia mimi huwa sipelekeshwi, nafanyaga kitu nikiwa na, yani kwenye mabishano kwamba kuna kazi walikuwa wamepeana, lakini Karimu anasema kwamba yeye hapelekeshwi, anafanya vile anavyoona na hajawahi kukosea.
Yeah. Mm. Mm.
Sasa mimi sikuelewa ni kitu gani, lakini kama ni watu walikuwa wanafahamiana.
Mm.
Akasema nadhani ukichelewa itakugharimu.
Mm.
Mimi nikawa nimebaki nikamuuliza Karimu, Baadaye yule dada akaondoka na akarudi kule ndani kule kwenye ile hoteli, kwa sababu tuko tumeshashuka kuingia kwenye parking.
Mm. Yeah.
Nikamuuliza Karimu huyu nani? Akasema achana naye.
Mm.
Nikamwambia lakini huyu nani, si uniambie?
Mm.
Akasema Helen, nilikwambia huna ruksa ya kuninanili kunijaji hivyo, nafikia kama kuna sehemu kuna umuhimu nitakwambia, havina umuhimu achana navyo.
Mm. Mm.
Nikamwambia lakini mimi nilihitaji kumjua. Nikamwambia au ni ndugu yako?
Mm.
Hakuwa amenijibu.
Mm.
Akasema tuende, tukatoka tukaenda ambayo nyumbani kwa kina Karimu ni ambapo yeye Karimu yani kwake kwao nilikwambia ni maeneo, sijui kama nilikwambia mwanzo, Karimu kwao ni Mbezi, yani nyumbani kwao kabisa kwao, ila kwa Karimu kama Karimu kwake ni Goba, kama unavyofahamu Goba yeah.
Mm. Mhm. Ulituambia. Mm. Agoba. Ndio napajua.
So tukawa tumetoka pale tukawa tumeelekea Goba.
Mm.
Sasa tulikuwa nikamwambia ndio mara kwanza mimi nafika nyumbani kwake, sikuwahi yani sikuwahi kujua labda anaishi na wazazi wake kule ambapo anapoishi yule mdogo wake pia yule ambayo anakaa tu kwenye wheelchair chini tu.
Eh. Eh. Mm.
Tukawa tumefika kule, nikamwambia kumbe unaishi na huku ni kwako? Akasema ya huku ni nyumbani kwangu.
Mm.
Nikamwambia na kule, akasema kule ni kwa baba.
Mm.
Nikamwambia okay sawa. Nikamwambia lakini ingekuwa ni unaonaje kama ingekuwa vizuri mimi kwamba nikaenda nyumbani kwanza wakaniona? Akasema kuanzia leo hapa ndo utakapokuwa unaishi wewe.
Mm.
Kaambia hapana, utaishije na mimi hivyo? Akaambia hapana, kuanzia leo ndo nimesema.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikawa nachukulia tu hizo, kwa hiyo sikuwa nabishana naye.
Mm.
Basi mimi nilikuwa naendelea kukaa pale, siku zimeenda, Karimu akaniambia nataka kusafiri.
Mm.
Lakini ile kipindi tuko pale mimi nilimwambia kwamba hivi unaonaje ukamchukua ule mdogo wako ukamleta hapa tukawa tunakaa, sababu mimi siwezi kukaa peke yangu.
Mm. Mm.
Kwa palikuwa pana mlinzi tu na kijana ambaye alikuwa anafanya kwenye bustani kwenye garden hivyo anashughulikia hivyo ndo alikuwa, lakini ndani kule kulikuwa hamna mtu mwingine yoyote.
Mm. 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 Mm.
Kwa mimi nikamwambia unaonaje yule binti akaja akakaa hapa?
Mm.
Akasema wewe unaona shida kukaa hapa peke yako?
Mm.
Nikamwambia mimi siwezi nikakaa hapa kote hivi mwenyewe.
Mm.
Akaniambia hapana.
Mm.
Nikamwambia basi nipeleke kule, kama unataka kuondoka nifanye mimi nikakae kule, ukija utanikuta.
Yeah. Mm.
Akasema nimesema hakuna.
Mhm.
Basi nikamwambia kwanza unaondoka siku gani? Nikawa namuuliza unaondoka siku gani?
Mm.
Akama siku itakayofika mimi nitakwambia, lakini nataka kusafiri.
Yeah.
Tukaendelea kukaa pale, na mimi nilikuwa Karimu pia ilikuwa kama damu, ilikuwa ni kitu kama kinywaji, yani ilikuwa ni kinywaji cha kawaida, na mimi nilikuwa nimeshazoea.
Ulikuwa umezoea, ilikuwa mnaiona kawaida.
Ya, na mimi nilikuwa nimeshazoea hivyo.
Eh.
Kwa hiyo ilikuwa ikifika muda fulani, na ilikuwa inatengwaga sehemu maalum, sio kwamba eti yani ilikuwa kuna sehemu maalum ilikuwa inakaa.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ikifika muda fulani mimi nilikuwa nikijisikia kunywa nafuata na mimi nakunywa.
Yeah.
Na pasipo kujua kwamba ile damu inatoka wapi, ila Karimu ndo alikuwa anafahamu yeye kama yeye.
Yeah.
Kwa hiyo nimeendelea kukaa pale. Siku moja ambayo ilikuwa nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumanne.
Mm. Mm.
Ya, Jumanne nadhani ilikuwa Jumanne.
Mm. Mm.
Mimi nilitoka nje, yani nje ya gate kabisa, ndio kwa mara ya kwanza.
Yeah.
Na kwanza kabla ya hapo Karimu alikuwa hatakagi nitoke, yani nitoke kufuata mazoea, niwe na wale mazoea na wale wa nje, wale mlinzi au nini.
Mm. Uwe ndani tu.
Mimi nilikuwa nakaga tu ndani. Yani nilikuwa yani
Kabla ya kutoka nje, ulikuwa umekaa ndani kwa muda gani?
ndani nilikaa kitu kama wiki kama mbili, nilikuwa nakimbilia wiki ya pili, kwa sababu ndo ilikuwa ya nadhani kitu kama wiki mbili hivi kama nitakuwa sijakosea.
Mm.
Na
Kwa wenyeji wa Goba, hiyo nyumba unaikumbuka iko sehemu gani?
ya nakumbuka, nafahamu mimi nafahamu Goba mwisho wa gari zile za Goba zinapoisha ndo zinageuza zinarudi zinakuja huku wapi Tangi Bovu huku chini ambapo tunakuchukulia abiria, yani Goba mwisho ambapo wanapaita kwa Jumbe.
Wenyeji wa Goba waielewe nyumba iko wapi? Eh. Ehe. Kwa Jumbe.
Ya
Nyumba ukiiona hivi watu wanaweza wakaijua ndio hii.
nyumba ambayo kwa sababu na muda mrefu kidogo na kitu kama mwaka na nusu hivi tokea mimi nimetoka kule.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nyumba mandhari ilivyo ina ukuta ambao ukuta sio mrefu uliokuja mpaka juu, ni ukuta ule nusu, alafu ukawekwa, yani huwezi ukasema ni ukuta kama ule ulioko pale nyumbani mrefu moja kwa moja.
Mm. Mm. Mm.
Ni ukuta umedesigniwa fulani hivi mfupi, juu kumewekwa chuma fulani hivi ya, ambayo rangi nakumbuka ilikuwa ni rangi ya pinki ambayo iliyofifia, geti la rangi nyeusi na white, na ambayo limedesigniwa na kuchorachora maua, sikumbuki kaa ila ni hivyo.
Yeah. Mm. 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 Okay. Yeah.
Ila Goba mwisho, yani ukifika Goba ambayo Goba mwisho ambayo ni mwisho wa hizo haisi, upande wa kushoto kuna barabara kubwa ambayo
Yeah.
Mm.
na ndo ya gari ambayo ndo peke yake ipo.
Mm.
Kwa hiyo kama sio umbali labda niseme wa wapi. Kwa mfano pale kwenye kile kituo cha daladala kilichoko pale, na kwenye sehemu pale kwenye vitanda pale, yani umbali wa hivyo.
Mm. Hapa. Ah, okay.
Na ndo nyumba ambayo iliyoko Goba maeneo yale pale, kwa maeneo ukaribu ambayo ndo nyumba ambayo inaeleweka. Nikiona ile hivyo yani ya ni nzuri kwa maeneo yale.
Nyumba inayoeleweka maana yake ni nzuri kuliko zingine zinazo.
Yani ndo nyumba ambayo yenye nanili hivyo.
Ah, okay. Mm.
Kwa hiyo mimi nilivyokuwa niko pale, hiyo nikawa nataka kutoka nilikuwa siruhusiwi.
Okay. Mm. Mm.
Siku hiyo mimi nikawa natoka nje kwa kujiiba, ambayo ilikuwa imebaki kama siku hivi Karimu aondoke.
Mm. Mm. Eh.
Kama nimetoka nje.
Mm.
Sasa nilikuwa nimetoka nje, siku ninapoingia yule mlinzi hakuwa ameniona kule nje, na wala alikuwa hajui kama ndani kuna mtu.
Hakukuona. Eh. Okay.
Kwa najua labda ni Karimu pekee yake, kwa sababu hata nakumbuka wakati tumeingia, tuliingia kwenye gari, nilipofika kwenye parking mimi nikaambiwa niingie tu ndani.
Mm.
Kwa hiyo nilipoingia ndani hamna mtu aliyeniona, na wale walikuwa wanafahamu kwamba ndani kuna mtu.
Eh. Mm.
Japokuwa Karimu alikuwa anatoka, na alikuwa akitoka mara nyingi alikuwa anafunga mlango.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa anafunga mlango.
Anakufungia.
Kwa hiyo mimi ndani nilikuwa nikitaka chochote nilikuwa napata ndani kule kule.
Mm. Mm.
Na pia kwenye masuala ya mahusiano nilikuwa sinaga mawasiliano yoyote, yani sinaga simu, yani nilikuwa sina mawasiliano yoyote.
Okay.
Kwa hiyo hiyo siku nikawa nimetoka nje, ambayo ilikuwa ndo siku yani ishe hiyo siku Karimu asafiri.
Mm.
Ile natoka nje, mlinzi kwanza akanishangaa.
Mm. Mhm.
Nikawa namwamkia kwa sababu ni mtu mzima. Akaniambia binti nani?
Siku hiyo hapo hajafungwa? Siku hiyo?
Siku mlango ulikuwa umefungwa.
Mm.
Nikawa nimetoka nje. Nimetoka nje kwanza yule mlinzi kama kanishangaa hivi anashangaa.
Mm.
Akaniambia binti, hapo unajua kufuata nini? Nikamwambia mimi ni mgeni wake Karimu. Akaniambia ah, mgeni wa Karimu? Nikamwambia ya, mimi mgeni wa Karimu ndio. Akasema una siku ngapi humu ndani? Nikamwambia kwani hukujua kwamba siku, yani ndio hapo najua kwamba ndani walikuwa wanajua hamna mtu. Labda mimi nilijua ile siku ya kwanza ile nilivyoingia, labda waliniona, lakini hawakuwa wameniona.
Okay. Mm. Aha. Naam.
Nikamwambia kwani siku nilivyoingia hukuniona? Akaniambia ya, mimi sijakuona, kama ningekuona nisingekuuliza.
Mm.
Akaniambia mimi nikawa namuuliza mimi siku Karimu ambao ndo amekuja nyumbani hapa, ambao sijui, nikamuuliza sijui hapa na muda gani hajafika.
Mm.
Akasema ana muda bosi hajaja muda mrefu sana nyumbani hapa.
Mm.
Lakini mimi akaniambia lakini mimi simshangai.
Mm.
Huwa ni mtu mwenye makazi mengi mengi.
Mm.
Nikamwambia okay sawa. Akasema mimi nilikuja na kitu kama wiki ya pili, yani nakaribia wiki ya pili kuja hapa.
Eh. Mhm.
Akaniambia wiki ya pili, nikamwambia ndio. Akasema unawezaje kuishi na huyu mtu na mlijuanaje?
Mm.
Nikamwambia huyu ni rafiki yangu muda mrefu nimejuana tokea nikiwa nyumbani Moshi.
Mm.
Akasema nilijua tu.
Mm.
Nikamwambia ulijua? Akasema ah, sawa binti, mimi nimeshukuru kufahamu.
Mm.
Akasema unaitwa nani vile? Nikawa nimemwambia na jina.
Mm.
Akasema wewe ni mtu wapi? Nikamwambia mimi ni mtu nyumbani kwetu mimi ni Moshi, lakini hapa Dar es Salaam naishi na ndugu zangu.
Eh.
Akaniambia ukiingia hapa kutoka ni shughuli.
Eh.
Niambia hivyo. Yaani akawa ni mtu ambaye anajua vitu fulani, yani anapokuwa anaongea.
Mm. Eh.
Nikamwambia unamjua sana Karimu?
Mm.
Akasema mimi hapana, mimi simjui.
Mm.
Namjua tu kama bosi wangu mimi hapa.
Mm.
Yaani ananiambia kwamba ananiajiri na yani aliyeniajiri na mwisho wa siku ananilipa mshahara.
Yeah.
Mengine siyajui.
Mm.
Nikamwambia okay sawa. Kama nahitaji kutoka nje, yani nje ya geti kabisa.
Mm.
Akasema kutoka nje? Akasema hapana. Nikamwambia niruhusu nitoke, unanyimaje kutoka, niache nitoke.
Mm.
Akasema sawa. Akafungua geti upande wa kutokea ambao akafungua sehemu ya kutokea mlango mdogo, nikatoka nje.
Mm. Mm.
Ile kutoka nje, yani kwenye ile sehemu, yani hakuna useme kuna watu wengi wengi, yani kwenye yale maeneo, yani nyumba zipo mbalimbali yani.
Mm. Mm. Eh. Eh.
Kwa hiyo nilipokuwa toka nazunguka zunguka, nilipokuwa nazunguka kama yani kama sio mita nyingi sana, yani kutoka hapa
Mm. Mm.
labda tuseme sio na kanisani pale, ya nadhani labda na kanisani.
Mm. Mhm.
Nikakuta kuna nyumba iliyoko sehemu, lakini hiyo nyumba ilikuwa ni nyumba ya kawaida zile ambazo haziele, yani za kawaida sana.
Mm. Za kawaida. Mm.
Nikaingia pale.
Mm.
Nilipoingia pale nikakuta bibi mtu mzima.
Lengo la kuingia kuna hii nyumba ni nini?
Mimi tu niliona kwamba hivi inakuwaje mimi nakaa tu ndani tu kuja na mimi, yani hivyo nilitamani hivyo, yani ile sio kwamba unakaa tu hapa kwa sababu mimi yani nilitamani hivyo niingie pale.
Eh. Kuna kitu kilikusukuma.
Hapana.
Ehe, baada ya kuingia.
No, nilikuwa na akili zangu na nikatamani kuingia pale.
Ehe.
Nikamkuta huyo bibi.
Eh.
Bibi mtu mzima, eti imeenda sana, amelala kwenye mkeka.
Mm. Mm.
Nilipofika tu pale namsogelea bibi, akaniambia kaa mbali na mimi.
Mm.
Mtu mzima, unajua mtu mzima.
Eh.
Nikamwambia shikamoo bibi. Akasema binti kaa mbali na mimi.
Mm.
Nikamwambia kwani unanifahamu mimi hapa? Akasema sina haja ya kukufahamu.
Mm.
Nikamwambia samahani, mimi nimetokea pale, nadhani utakuwa unamfahamu kijana anaishi pale.
Mm.
Akasema sina haja ya kuyafahamu hayo yote.
Mm.
Nikamwambia kwa sababu gani? Akaniambia huyo kijana ni mtu mbaya sana,
Mm.